Jina langu naitwa Skola Daru. Nimepantia pale stendi. Nikawa naelekea, nikawa na mawazo mawili, nielekee nyumbani au nielekee Igumbilo au nielekee Kitwiru. Lakini nikawaza nishuke kwanza nyumbani, lakini kufika maeneo kama ya saa 1 kumalizia tuta la mwisho lile, basi tukasikia kitu tufu nyuma. Sasa sisi tumegongwa nyuma hapo, ndio sikumbuki kwenye kumbukumbu zangu. Tumegongwa na lori na sisi hapa tumegongwa na lori. Ndio.
Na kwenye gari mlikuwa watu wengi?
Tulikuwa wengi.
Na hakuna aliyejeruhiwa kwenye gari?
Wapo wameenda hospitali,
Lakini hakuna aliyepoteza maisha.
Nadhani hakuna aliyepoteza maisha, nadhani.
Waliopata majeruhi labda ni wangapi kwa namna ambavyo uliwaona?
Yaani Ni wengi, ni wengi.
Wengi sana. Mlikuwa mmejaa sana kwenye gari.
Ndio.
Na hii gari inatoka wapi na kwenda wapi?
Nitoka Iringa mjini na kwenda Viwengi.
Viwengi.
Ndio.
Asante sana. Labda ushauri wako kwa madereva ni nini na unasema nini kwa serikali?
Kwa madereva, upande wa dereva wetu sisi inaonekana alikuwa vizuri sana. Alikuwa vizuri kwa sababu hata kufika hapo ni neema ya Mungu tu, na Mungu amemsaidia na yeye pia kwa ufahamu wake akiambatana na Mungu amemsimamia, kwa sababu angekuwa ni dereva mzembe tusingepona. Lazima majeruhi nani waliokufa wangekuwepo, ila amejitahidi, ni Mungu amemsaidia.
Kwa majina naitwa Vincent Ernest Golani. Gari wakati inagongwa imegongwa kuanzia kule juu. Sasa ilivyogongwa imeserereka mpaka huku. Sasa dereva wetu huyu akawa anaitafuta balance, ndo akaja akasimamia upande huu. Ya maana imegongwa kule naye ikawa kama imefeli moja kwa moja. Ndo alivyofika hapa akatafuta namna ya kuisimamisha kwa jitihada zake, ndo akanusurisha maisha ya watu waliopata ajali hivyo na kujeruhiwa. Lakini dereva wetu huyu ina maana kwamba anaonekana alikuwa hana kosa lolote. Aliyekuwa na kosa ni wa nyuma ambaye amegonga hii gari mpaka ikaserereka hadi huku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.